Mambo vipi watu wangu, karibuni tena. This is your boy Peter from Ptash Motors Mombasa, na nimerudi tena na offer zaidi ya zile nilikuwa nazo jana, si ndio? So if you're watching this video, please don't scroll. Niko na magari mazuri ndani ya nyumba ikiwemo 2 units Toyota Vitz 1300cc, scratchless, dentless, original paint. Niko na white color na karangi kingine ka blue blue hivi kana kaa 250. Hii KCP ukinipatia 680 na kuachia hii gari, and the price is still negotiable. Ile ya pale nyuma nataka 599 kama bei ya supermarket. 599 for the KBV, 680 for the KCP, and remember the prices are negotiable. Not only that, nataka kuongea na wale watu wanaotaka kuupgrade kutoka kwa gari ndogo waende kwa gari kubwa. Hapa niko na Toyota Harrier 2 units, alafu on the other side niko na Forester na niko na Nissan X-Trail ambazo naenda kukupatia offer prices. Sawa sawa. So if you're watching this video, you haven't subscribed, please make sure you click that button so that at least when we post these videos you are updated and you don't miss them, si ndio? Na kama umesubscribe, at least like the video, share or comment, si ndio? So Forester kama hii elsewhere unapata inauzwa kwa bei ya around 2.7, 2.8, lakini mimi nakupatia na offer price ya 2.4 and the price is negotiable. 2.4 unapata Forester moja moto sana, silver color, fully loaded, inakuja na alloy rims kali sana if you can see it on my camera. Alafu ni all wheel drive symmetrical, symmetrical all wheel drive. Nimesema bei yake ni 2.4. Najua mnatemea mnamezea mate hizi Toyota Harrier. Hii ni KDH registration, scratchless, dentless, original paint. Hebu wapige 360. Hata kabla tuende 360, waonyeshe ndani. Waonyeshe ndani. Pure leather seats, wood finishing, steering wheel control, push to start button, mileage iko very very low. Angalia hizo viti, my good friend. Upgrade from that Toyota Fielder. Upgrade from that Toyota Axio. Sasa ni wakati wa kupaa juu kidogo, si ndio? Waonyeshe kutoka kwa mbele wasiseme oh, gari ni accident ndio maana unauza pesa kidogo. Nataka 2.8 peke yake. You heard me right. 2 million 800,000 you get yourself a Toyota Harrier. Ule mtu alikwambia huwezi afford Toyota Harrier, saizi nataka umwaibishe. Ndio hiyo hapo 2.8. Na sio hivyo tu, uonyeshe tuko na KDD. Hii nayo ni fully loaded. Iko na mpaka parking sensors, eh. Look at this beautiful unit. KDD registration, beautiful alloy rims. We have a chrome finishing down there. Show them the interior, push to start button, electric seat controls, wood finishing, leather finishing, infotainment system moja wazimu tena zaidi. Na gari nakwambia inaenda kwa same price ya 2.8. And the prices are negotiable upon arrival. The prices are still negotiable upon arrival. Hey, hii gari ni moto. Billy, angalia hizo parking sensors. Angalia hii front bumper venye ni supu. Anti Wahari uko wapi? I hope you're watching this video. I'm waiting for that call. Tuzidi kusonga juu, sitaki kupoteza time. Tuko na beautiful Nissan X-Trail KDJ, which I believe is a 2015 model. Silver color. Inakaa 250. Of course it's an off-road machine. Iko na fog lights, LED running daytime lights. On the side profile we have this beautiful 17-inch alloy rims. Yo, turning on signals. Interior yake nataka uonyeshe interior wazimu. So kama uweze afford Toyota Harrier, unaanzia na X-Trail. Alafu Mungu akikujalia vizuri, sasa ndio una upgrade unaenda kwa Toyota Harrier. Angalia hizo leather seats, push to start button. Gari ambayo ni comfortable na ni spacious. Alafu sasa Billy, njoo hapo tuwape bei. Sasa hii nimesema kama afford Toyota Harrier ndio unakuja kwa hii, unaanzia na hii alafu unakuja una upgrade. Kumbuka tunafanya trade in. So hii ukinipatia 1.7 KDJ registration na kuachia a clean Nissan X-Trail KDJ. Nimesema ngapi? Only 1.7, and of course upon arrival the price is negotiable. Najua kuna mjaluo ako pale, ama niseme a Luo guy out there anasema bro, bado tuko chini, tupae juu kidogo. Njoo uonyeshe tuko na TZG moja moto sana hapa na registration yake ni KCP. KCP is not a bad number. Iko na parking sensors, iko na 360 camera view, iko na sunroof. What else do you need? Waonyeshe side profile, tuko na beautiful alloy rims. Angalia hizi side steps. Si ni moto sana eh? Eh? Tukienda pale kumkutano ya baba, security iko tight, si ndio? Haya, njoo. If you are an upcoming, tunasema ni governor ama MP, this car fits you very very well. Onyeshe mnyama hapa white, kuna parking sensor. Nimesema ni fully loaded because it's a TZG. Billy, umesema tuwapatie na ngapi? 3.5. Imagine unapata TZG petrol engine, gari ambayo ina sunroof, push to start button, cruise control, 3.5, iko na electric seat controls. Onyeshe Billy, kwani iko nini? Mwambie kama ni 7 seater ama ni 5 seater. Eh? Wasemaje hapo Billy? See?
7 seater.
It's a 7 seater, yeah? Imagine with only 3.5, instead of opting to Toyota Harrier, unakuja unanunua TZG moja moto sana mpaka iko na sunroof. 3.5 is the price. Bado ukifika tunafanya ile kitu kama kawa kama dawa, si ndio? Na kuna mwingine anasema Vanguard ndio gari. RAV4 Vanguard ndio gari. Niko na Toyota Vanguard KCN white color moja moto sana na kupatia na offer price ya ngapi? Only 1.5, na bado ukifika tunakutolea mafuta na kila kitu inakuwa ni bahari yake, dentless, scratchless, original paint. Hii unanunua na kuondoka tu, mafuta, then you go and the car serves you very very well.
Toyota Vitz nilikuwa nishawaambia hii nataka 599, 599,000 cash money, unawekelea kwa meza unapata 1300 cc. Hii sio 1000 cc. Alafu the color fits both gender, ladies and gentlemen. Kagari kazuri sana. Sijui kama wangetamani kuona ndani bili tu kwa haraka tu. Inakuja na aftermarket leather seats, dashboard well maintained. Yaani gari nzuri sana. Hii gari inahitaji vitu viwili. Unajua mimi I'm an honest person, a truthful man. Inahitaji vitu vingapi? Viwili. Inakuhitaji wewe na inahitaji mafuta. Only two things. Then you are good to go. So I don't know whether this one is on sale. If you're interested, you can give me a call tufanye hiyo kitu tuangalie kama it's on sale, si ndio? Nitauliza mdosi. Alafu sasa kuna jamaa nini wa Subaru ya mabaru ako pale anasema Ptash waonyesha X-Ray, waonyesha Harrier, waonyesha Prado, lakini Forester unatuweka nje watu wa Subaru. Niko na Subaru Outback 2 units, moto sana. Niko na KDN and I like Subaru Outback, look amazing. If I was to choose between the Forester and the Outback, I'll always go for an Outback. Angalia hii gari, the face looking amazing. We have LED running daytime lights. Tuko na xenon lights, inakuanga na headlamp washer, parking sensors, beautiful fog lights, and of course the ground clearance is perfect. On the side profile, giving us beautiful 17, is it 17? Oh, 18, sorry, 18 inch alloy rims. Bila utawaguzia tu ndani ndio wajue kwa maana gani nasema hii gari ni nzuri. Look at the leather seats. Beige interior looking amazing, the stitching and everything, cruise control, the features in this vehicle is on another level. Heated seats, nakuja mpaka na heated seats. Na isitoshe it's an AWD symmetrical all wheel drive. Attack it from behind, Billy, give them a clear picture of it. Super cool. KDN nataka 2.5, right Billy? 2.5 peke yake unapata Outback moja moto, na kama uko na 2.8 hauachwi nje, unapata KDL moja safi, inakuja na headlamp washer, LED running daytime lights, xenon lights, beautiful fog lights down there, na ni gari ambayo ni safi, dentless, scratchless, original paint. Interior yake ni dark. Just in case you don't want beige, you can always opt in for a dark interior. That is not enough guys, huh? We get back to the Luo community. Of course they feel kuna vile wana feeling, yani kuna ile ka pride, si ndio? Tunawapatia Land Cruiser Prado KBW with parking sensors, xenon lights, we have fog lights. Gari nzuri, si mbaya, namba ndio kidogo imeachwa nyuma, lakini gari yenyewe moto kama pasi, si ndio? Bili sitaja hii bei, niwape na 2.9, si ndio? Hakuna haja tuambie 3.1, 3.2. Wacha niwapatie na offer because namba kidogo iko nyuma, niwapatie na 3 2.9, sorry, 2.9 unaondoka na Land Cruiser Prado J150. Sawa sawa. Haya, Billy, tukizidi kusonga kwa ile gari nyingine, onyesha tuko na Lexus hybrid engine. Hii ni RX nini Billy? 450h. RX 450h KCV hybrid black color. Hii nayo na iko na mpaka sunroof, si ndio? Na iko na leather seats. Leather interior with sunroof, namba bado ni mpya na ni black. Na kupatia na offer price ya 1.4. Yeah. Where on earth can you get such an offer? Alisema 1.4 ama 2.4? Mdosi alisema bei gani? Billy? Yeah?
Ile ya nini tulikuwa tumeweka how much?
2.4. 2.4 is the price. Sunroof, leather interior, black color. Sawa sawa. Na iko na mpaka body kits. 2.4 is the price na bado ukifika we are still going to do that thing. Sawa sawa. Sawa? Haya, we continue. We have a Toyota Crown in the building, KCS, which I believe is a 2012-2013 model. Gari inakuja na leather seats, very clean unit, accident free. Ina ukinipatia 1350, 1,350,000 only. Unaenda class ya Loyo, Making, Maqueens, ndio maana inaitwa Loyo Salon, eh? Ama Athlete, ndio hiyo Crown. 1350 is the price, na bado ukifika tunafanya ile kitu kama kawa, kama dawa. Subaru Impreza, kama unataka Subaru Impreza new number tuko nayo. Subaru Impreza new registration, price range between 1850 and 1.9, unapata a clean new number Subaru Impreza. If you want a Nissan X-Trail, price range between 2.550 and 2.650, unapata X-Trail mpya, namba mpya, gari safi, si ndio? We are almost winding up. Then tuko na gari inaitangwa Toyota Surf, brother sister to the cool guy. Toyota Surf moto sana. Hii unaweza enda pale Nairobi ukatue sunroof. Kama wewe ni MCA, upcoming MCA, MP, governor, unataka gari iko juu na iko na sunroof, unaenda tu unakata pale juu. Takupatia na offer price ya 1.5. Kigari kizuri, kiko very powerful. Powerful. 1.5 is the price. Yes. 1.5. Yeah, 1.5 na bado akifika tutafanya ile kitu kama kawa kama dawa, si ndio? 1.7 ni Alphard. Mtu ambaye anatafuta Toyota Alphard, a family car, niko na KCS special number 004V. Wewe unaitwa Valentine Vincent, niko na gari yako hapa na familia yako. Unanipatia 1.7 na ukifika tunaongea. Tunazidi kusonga, mkulima mdogo, tunaenda chini kidogo.
Kwa maana nimetaja gari za bei ya juu ya juu ya juu, twende chini kidogo, tunatulia kidogo, si ndio? Niko na Nissan X-Trail, namba yake ni ngapi? KCX registration, KCX. Na kumbuka, if you're watching this video, kumbuka kulike. Nataka hii video itrend, iende kwa watu wengi because these offers are cool, super cool. So una like na una comment na ukiweza pia una share, ndio hii video iweze kuwa recommended to as many people as possible. If you do that, mimi nitashukuru sana. That is the only request I have for today. Una like video na una comment na kupatiana 1350, a clean Nissan X-Trail 1350, na ukifika bado the price is negotiable. Kuna mtu anasema tuone interior haraka haraka. Inakuja na pure leather seats, dark interior. Mnyama ni kama huo, dark interior, moto kama pasi, alafu imechekiwa na niko approved. Billy Peps amefanya kitu inaitwa checking and approving, si ndio? Billy Peps amepitisha hiyo. Basi bila shaka we go a notch higher. Sasa hizi tunaingia German machine, German machine. Hii kama huko sawa kimfuko, hii si yako. Yani unaweza like video alafu kidogo ukae kando uangalie ile video tulipost jana. Nataka kuongea na watu wa German. Niko na Mercedes moja moto sana. Hii ni Mercedes gani, Billy? C what? C200, si ndio? Alafu niko na B180 hapa, registration ikiwa ni KDM registration. KDM B180, rangi ni ya dhao. Valentine is coming. Kumbuka Feb haiko mbali. Unaweza surprise mpoa wako. Hii utanipatia 1.5 peke yake, 1.5. Na si lazima ukuwe na the whole amount. You can pay me at least 70% deposit, balance nikupatie duration ya up to 12 months. Only at Ptash Motors Mombasa ndio unapata ofa kama hiyo. Tukienda a notch higher, umesema tuko na C200 hapa fully loaded. Rangi ni ya dhao pia, inakaa tu fiti. Registration kidogo imeachwa nyuma KCE, ndio maana bei pia nitafanya ikuwe nyuma kidogo, si ndio? Hii ukinipatia 1650, yani 1,650,000 unapata a clean German machine with beige interior, pure leather seats and so many other features that you're going to enjoy on this unit, si ndio? Hii ni kusafisha tu na kuondoka, nothing else, nothing to add or nothing to deduct, si ndio? Mercedes C200 inaitwa nini? Carrison Billy, hiyo Carrison hiyo itabidi tuite kwa class kidogo tufuze maana ya Carrison, si ndio? So 1650 is the price, na bado ukifika the price is still negotiable. Wacha nimalizie hapa kwa hii gari yangu ya kwenda mazoezi, si ndio? So guys, having said that guys, that was it, short and sweet. By any chance you have spotted any car that you may like, please, my number is always there. Feel free to give me that call or chat me through my WhatsApp platform. Nita reply haraka ama nitapokea simu yako haraka. And until next time guys, see you. Bella ciao.